Nataka kujua kama huko munaniona vizuri. Munaniona vizuri? Pale kwa mti munaniona vizuri? Huko nyuma kwa tent munaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona. Hapa kando wametoka sasa, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, leo niko Kisii hapa nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Ni asante msikilizaji na mtazamaji wa hii kanda. Leo Kisii, Edwin Sifuna, Babu Owino na James Aggrey Orengo pamoja na Linda Mwananchi wameweza kutoa ama kuzua mjadala mkubwa walipokuwa katika Kisii. Wameweza kusema hivi, Edwin Sifuna waliweza kufika na Linda Mwananchi brigade yote katika kaunti ya Kisii. Waliweza kuwakuta kuingia Kisii kama Yesu Kristo alivyoingia Jerusalem, the triumphant entry to Jerusalem. Aliweza kukaribishwa na watu wengi, umati wengi. Hebu tazama msikilizaji ama mtazamaji, kabla tuendelee na kabla tujatazama video hii, niwezeshe kufikisha subscribe 100 today na kuomba ukaweze kusubscribe, kulike, pia kucomment. Edwin Sifuna aliweza kucriticize the government. William Ruto alipata kichapo vizuri. Aliweza kumharibu William Ruto na kumwambia ya kwamba uongozi wake anaoongoza kwa sasa hauongozi kwa uadilifu na maadili mema. Akaweza kumshauri William Ruto na kumcriticize na kumwambia vile nchi sasa hivi inaongozwa ni kana kwamba hatuna katiba. Wananchi wameweza kuumia sababu ya taxation. Wananchi wameweza kuchoka na uongozi wake mbaya. Wananchi wameweza kuuawa. Akapeana mfano, kwa mfano, akapeana mfano na huyu kijana alipigwa risasi juzi na PS wa William Samoei Ruto, Fikirini Jacobs, kwa gari yake na hatimaye akarushwa kwa lami na akaweza kuaga dunia. Ilikuwa hali ya kuhuzunisha sana, lakini yalipita, although inatuuma sana, iko kwa moyo wetu. Aliweza kumwambia ya kwamba William Ruto, hii nchi anayoiendesha hivi itaweza kuishi hivi milele. Akaamuru na akaweza kuahidi watu wa Kisii waweze kuwachagua, waweze kutengeneza serikali moja na kuweza kubadilisha Kenya. Aliweza kusema tena wataweza kuungana na Fred Okengo Matiang'i na waunde serikali Moja, msikizaji ama mtazamaji, unaona itawezekana Okengo Matiang'i atakubali kuungana na Sifuna? Na wakiungana atakubali kukuwa deputy ama akubali kukuwa president? Kama kukubali kukuwa president inaweza, lakini kukuwa deputy, ambua deputize Sifuna, atakubali? Swali kuu uweze kunijibu. Mimi sioni ikiweza kukubali, lakini kama wako na mpango mzuri wa kuweza kumtoa William Samoei Ruto kwa kiti, lazima uungane. Na mahali mtu ataweza kurushwa, kama Sifuna amerushwa mahali fulani, aweze kukubali. Kama huyu wameona ndiye anaweza mtoa William Samoei Ruto kwa kiti, wamuweke, na sisi Wakenya tutaweza kumuunga mkono. Wameweza kuongelea tena, Sifuna ameweza kuongelea kusema ya kwamba watu wengi wanasema eti kuna mgawanyiko ndani ya Linda Mwananchi. Akasema ya kwamba hakuna mgawanyiko huko ndani ya Linda Mwananchi. Just people are mistaking kusema kuna mgawanyiko, bali wako pamoja. Hebu tumsikize Edwin Sifuna akimwambia William Samoei Ruto na kuambia pia wananchi vile kulivyo.
Mimi siku hizi wananivuruga, wananivuruga kwa sababu makosa yangu ni moja tu. Mimi nilisema Kasongo lazima aende nyumbani 2027, na nikisema hivyo nasema kwa sababu nina sababu. Sisi hatumchukii Kasongo, sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu. Sisi wana Nairobi tuko kwenye majonzi saa hii. Nimetoka Nairobi, waliua vijana juzi kwa sababu walikuja kwanza wakachukua vijana kabla ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25. Saa ile wamama wao wanatoka nje wanasema mturudishie watoto wetu, wanapiga wengine risasi tena wanaua. Mimi nasema Ruto amesema ati oh, analipa watu. Nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu ya mtoto, si ndio? Uchungu ya mtoto aujuae ni nani? Mimi nataka niulize wamama, ukiambiwa urudishiwe mtoto wako ambao amekufa ama tukujengee hii barabara, utachagua nini? Mtoto ama barabara? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda mengine. Sisi wanalinda Mwananchi tunaamini maisha ya binadamu inashinda kila kitu. Sasa uliona Ruto anaenda kufungua ka overpass, ka bridge kadogo kama ya kuruka mto hapa Nyansiongo, anaenda kufungua bridge hapo, anasema ni 3 billion. Wakati anafanya hiyo kazi, polisi wake wanaua watu kule Mathare. Sisi tunasema afadhali tuachwe tuwe hai na umaskini wetu, tupambane na hali yetu, lakini usituue. Wangapi wanakubaliana na sisi? Tunataka Ruto ajue ya kwamba hakuna vile mnaweza kutumia vijana wetu vibaya. Ati siku hizi wanachukua vijana wanawalipa pesa, kazi yao ni kuvuruga mikutano ya watu wengine. Vile tumekaa hapa, kina mama wetu wako smart, wako na amani, wanapanga mipango yao. Unatuma vijana kuharibu mkutano kwa nini? Wanachukua vijana wakati wanakosana mambo ya malipo, wanapiga risasi, kijana anakufa. Kuna kijana huko Nairobi tena amepigwa risasi na PS wa serikali ya William Ruto, wamemuua kwa sababu ya kukosana ya pesa. Ati ilikuwa wamesikizana 200,000 wakampatia 10,000, wakati kijana anaenda kudai balance wanapiga yeye risasi. Sema tunataka utawala wa kisheria, hapana hii ya mambo ni matatu. Mambo ni matatu namna gani? Tunataka ukikosana na serikali unaweza kuishtaki kotini, wakikupa amri ama ile oda ya mamlaka ya kotini, kila mtu aheshimu. Na ndio maana tunaambia William Ruto, hii serikali yako ya mambo ni matatu, 2027 ndio mwisho wake. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Tunataka tuwe na ile nchi ambaye kila mtu ana nafasi, si ati wakiona ni Mkisii wanaweka CV yake kando, wakiona ni Mluhya wanaweka CV kando, wakiona ni Mjaluo wanaweka CV kando. Hatutaki nchi kama hiyo. Tunataka sisi wote tuheshimiwe kama Wakenya.
Babu Owino naye aliweza kusema hivi, aliweza kucriticize the President William Samoei Ruto akimwambia kwamba vijana wameweza kulia hivi na kuwapigia magoti kila wakati sababu hawana kazi. That why vijana mnawaua.
kila siku mkishindwa kuwalipa sababu hawana kazi. Babu Owino ameweza kucriticize the government akisema ya kwamba serikali imeweza kufail kutengeneza kazi and to open more industrializations, vile wananchi na vijana wanaweza pata kazi. Ameweza kumkejeli na kumcriticize William Samoei Ruto kwa jambo hilo. Tena ameweza kusema promote masomo na employment and the public services, that is the only agenda Linda Mwananchi wako nayo, na ndio wao kama serikali ingine inayotarajiwa kuingia mwaka wa 2027 wataweza kufanya. William Samoei Ruto ameweza kuzomewa sana, ameweza kuzomewa sana na akaweza kuaibishwa na hii kundi la Linda Mwananchi. Babu Owino tena ameweza kuencourage vijana waweze kuchukua kura. Vijana wakichukua kura wataweza kumtoa ama kumng'atua mamlakani William Samoei Ruto, na Kenya itaweza kupata uhuru, itaweza kuhema vizuri, itaweza kukunywa hewa mzuri. Msikizaji ama mtazamaji wa hii video, unaona aje kulingana na Babu Owino? Will they be able to take this government? Will they be able to occupy the seat seated by the William Samoei Ruto? Wataweza kumtoa kwa kiti? Mimi nasema inawezekana. Kama Raila akisema inawezekana, hakuna kisichowezekana. Kama Trump, rais wa United States, served one term president, kwani Ruto ni nani asiserve one term president? Only people designs. Lakini watu wasiweze kutuuzia uoga wakituambia ya kwamba eti Ruto hakuna mwenye anaweza toa Ruto, eti kuna mwenye anaweza mtoa kwa kiti. Mbona asitolewe na aliwekwa? Mbona asitolewe na aliwekwa? Huo ni uoga, chocha. Na tusikubali hizo chocha. So wananchi tukue wa mawe na tuweze kukua wagumu. We don't listen to those peoples wenye wanatu discourage. Orengo naye, hebu tumsikie kabla tuingie kwa Orengo, hebu tumsikie Babu Owino naye akihutubia wananchi. Tafadhali nakuomba ukaweze kusubscribe, kulike, pia ukaweze kucomment. Una watch wakati mwingine msikizaji ama mtazamaji unasahau, na naomba ukaweze kuniwezesha kufikisha likes na likes 50 na subscribers wafike 100. Asante kwa subscription na like yako.
Jambo la kwanza, jambo la kwanza, hii serikali walituambia watatupatia kazi, walisema wakusema? Walisema watapeana kazi milioni 1, walisema wakusema? Kijana mgani ana kazi hapa? Nani amepewa kazi hapa? Nani amepewa kazi pale? Manani amepewa kazi pale? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Kwa hivyo, wamama wetu waliambiwa watatolewa kwenye viosk wakuwe na masupermarket. Walisema yani bottom up, bottom. Mlisikia hiyo? Walisema bottom, bottom. Nani ametoka bottom akaenda up hapa? Nani ametoka bottom akaenda up? Pale nani ametoka bottom akaenda up? Na pale je? Na papa katikati. Kwa hivyo, sasa hii serikali walitupromise kazi, instead tuko na serikali ambayo 5% of Kenyans have 95% of resources and 95% of Kenyans only have 5% of resources. Upuzi si upuzi? Ungwana si ungwana? Jambo la pili, tunataka a country where everybody is somebody, not a country where everybody is nobody. We don't want a country where everybody is nobody. We want a country where everybody is, a country where everybody is. Jambo nyingine, sisi tunaona hii serikali wameinvest sana kwa ufisadi, wameinvest sana kwa ufisadi, ufisadi, ufisadi. Kila shilingi moja ambayo inapotea, Kila shilingi ambayo inapotewa, ambayo inachukuliwa, ni darasa lisilojengwa shuleni. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa Kisii. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya kijana, ni ndoto ya mama, ndiyo inazimwa. Na tunasema enough is enough is. Tumechoka, tumechoka kuona wamama wetu wakihangaika, tumechoka kuona vijana wetu hawana ajira, tumechoka kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya matibabu. Na kwa sababu ya hiyo tunasema
James Aggrey Orengo ameweza kumzomea William Samoei Ruto pia, akamwambia aache abduction, akamwambia aweze kufuatilia katiba, let he follow the rule of law, kitu ambacho William Ruto hafanyi. So ameweza kumzomea sana William Samoei Ruto, akamwambia kwamba katiba ya Kenya haifuatilii, na kama anaifuatilia katiba ya Kenya, mbona kuna utekaji nyara? Mbona watu wanashikwa kiholela holela bali hawana makosa yoyote? Wakati mwingine hapa jana niliweza kuexplain kwa kanda ingine niliweza kuposti jana hapo, kanda mzuri sana. William Ruto na serikali yake wameweza kujawa na uoga mwingi, sijui ni wa nini, na wao ndio wako na serikali. Badala iwe wanafanya kazi wakuwe strong na wakuwe hawawezi tingizika, wako na uoga na wako na kila kitu wanaweza fanyia wananchi na waweze kuwachagua mara ya pili. Sijui uoga ni wa nini. James Aggrey Orengo ameweza kuurge wananchi waweze kuwa pamoja, wasidivide kwa kimsingi ya makabila, eti sisi tumetoka huku, wengine wametoka huku, tuweze kupiga kura pamoja.
Sema hivi, tulikuwa tunapiga kura pamoja. Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga, Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mutapiga kura pamoja na Kisumu, pamoja na Homa Bay, pamoja na Migori, pamoja na Siaya, pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya. Tutafute Matiang'i ama tutafute Matiang'i? Mnanisikia? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaita Matiang'i mtoto yake. Sasa hatuwezi kuacha Matiang'i nyuma. So I can promise you, vile Sifuna amesema, we are going to work together. Kazi pamoja ama hatufanyi kazi pamoja? Na vijana wa Kisii, nimerudi kotini, msiwe na wasiwasi. Ukishikwa nipigie simu mara moja, nitanyorosha hawa watu kabisa kabisa kabisa.
This time Hatucheki na nyinyi.
Kisii oye! Kisii oye! Asante sana.
So James Aggrey Orengo pia ameweza kukemea sana kazi ambayo inayofanywa na serikali ambayo ni kazi haisaidii wananchi. Wameongea sana viongozi wengi sana, ni vile nimeona sitaweza kuwataja wote, nimesema acha tu nitaje watatu at least tuweze kujua wamesema nini, na kuambia ni asante kwa kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, na kukumbusha tena mtazamaji na msikilizaji wa GTR kaweze kusubscribe, kulike video na pia kucomment. Utakuwa umeweza kunipa support kubwa sana katika hii channel yetu. Karibu sana GTR nyumbani.